Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hii ni TBC Aridhio kutoka visiwani Zanzibar. Karibu ni kujuza tulionayo usiku huu. Waziri wa Afya Zanzibar ameripoti watu watatu wapya walioambukizwa virusi vya korona na kufanya idadi ya watu walioambukizwa virusi hivyo kufikia 12. Taarifa ya Waziri wa Afya Zanzibar Hamad Rashid Mohamed kwa vyombo vya habari imeeleza kuwa wagonjwa wote wapya hawana historia ya kusafiri nje ya nchi. Amesema mgonjwa wa kwanza ni mwanaume mwenye umri wa miaka 30 mkazi wa Mwanakwerekwe, ambapo mgonjwa wa pili ni mwanamke mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Jang'ombe, na mgonjwa wa tatu ni mwanaume mwenye umri wa miaka 19 mkazi wa Bumbwisudi. Waziri Rashid ametoa wito kwa wananchi kuendelea kuchukua tahadhari ya ugonjwa huo. Leo ni Jumatatu ya Pasaka na tuangazie taarifa siku hii. Sikukuu hii mwaka huu imesherekewa kwa namna tofauti, ukiachilia mbali suala la kujikinga na ugonjwa wa korona, lakini mvua ilionyesha imesababisha waumini wengi wa dini ya Kikristo kusalia manyumbani kwao, na awali nilifuatilia undani wa habari hii. Katika kanisa la Assemblies of God Tanzania la Kariakoo kisiwani Unguja, ibada ya Pasaka ikiendelea huku tahadhari ya ugonjwa wa korona ikichukuliwa. Pamoja na kusherekea siku hii, lakini maombi zaidi ni katika janga la korona.
Tuwaombee madaktari wetu, tuwaombee wauguzi na tuwaombee watu wa kitengo cha afya ambao wako frontline kule kwenye makambi ya quarantine, kule Kidimni ambapo kuna wagonjwa wanatibiwa, na kule Dar es Salaam kuna eneo limetengwa wagonjwa wanatibiwa. Mungu awalinde.
Waumini katika ibada hii wanasema maelekezo yaliyotolewa na wataalamu wa afya yamefuatwa.
Hali imekuwa nyingine, watu wamepungua, tulikuwa kwa wingi na sasa hivi tunaonekana wachache, lakini tunaamini Mungu, hata huu ugonjwa wa korona unaenda kupita.
Pili, zote hizi tunazitumia kwa ajili ya kumlilia Mungu ili atuepushie, sio sisi tu wa Tanzania, hapana, lakini dunia nzima, kwa sababu watu wote sisi ni watu wa Mungu, bila kujali makabila, utaifa, kitu chochote, bila kujali dini.
Kwa tunamwamini Mungu, lakini pia na masharti yale yanayotolewa na wataalamu tuzidi kuyazingatia na kuyafanyia kazi. Haitoshi tu kumwamini Mungu kwamba atatuponya, lakini pia lazima tuamini kiroho na kimwili pia lazima tuamini.
Pamoja na kuwa maelekezo ya kusalia nyumbani yalitekelezwa, lakini pia mvua ilionyesha iliongeza kasi ya waumini kubaki makwao.
Idadi ya waumini imepungua sana, waliokuja kwa kweli ni kama robo tu ya waumini wote kutokana na hili janga.
Tukiachana na habari hiyo, sasa tuangazie habari nyingine inayohusiana na sekta ya elimu, ambapo takriban mwezi mmoja baada ya serikali kutoa agizo la kufunga shule na taasisi zote za elimu ili kujikinga na ugonjwa wa korona, sasa mbadala wa elimu ya darasani umepatikana. Sasa wanafunzi watasoma kupitia televisheni, redio na mitandao ya kijamii. Kwa undani wa habari hii tuungane na Rukia Mkutila.
Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar imeanzisha vipindi vya masomo kwa wanafunzi vitakavyotolewa kwa njia ya televisheni na redio ili kuwasaidia wanafunzi hao kujifunza wakiwa nyumbani. Vipindi hivyo vitarushwa katika vyombo mbalimbali vya habari zikiwemo television, redio na mitandao ya kijamii ambayo imesajiliwa na Tume ya Utangazaji Zanzibar. Naibu Waziri mwenye dhamana ya Elimu Zanzibar, Simai Mohamed Saidi, amesema tayari zaidi ya vipindi 80 kwa wanafunzi wa shule za awali, vipindi 20 kwa wanafunzi wa shule za msingi na zaidi ya vipindi 88 kwa wanafunzi wa shule za sekondari vimeandaliwa.
Sasa Wizara ya Elimu kupitia katika studio yetu ya Kwarara Media Education Center mtaweza kusikia vipindi kwa ajili ya kuwasomesha watoto wetu. Tunakuombeni wazee muendelee kufuatilia ratiba pale zinapotolewa katika maeneo tofauti, katika vyombo vya habari, redio.
Rukia Mputila, TBC Aridhio, Zanzibar.
Kwa nukta hiyo tumekamilisha tuliyokuandalia kutoka visiwani Zanzibar. Jina langu ni Somo Mavura.
Tatu ya Pasaka na Kawa linang'oa nanga kutoka Morogoro, ambapo katika kukabiliana na kusambaa kwa maambukizi virusi vya korona, kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Morogoro imeazimia kutumia askari wa jeshi la akiba katika masoko kudhibiti mikusanyiko na kuhakikisha wananchi wanafuata ushauri wa wataalamu wa afya.
Hili gonjwa la korona halina tiba, halina dawa, halina chanjo. Tunapoelekezana tukae kwa nafasi, tufanye biashara kwa nafasi, naomba tutekeleze. Hivi watu wanasikia watu wanakufa, wanafikiri ni mchezo. Watu wanakufa kweli. Sasa tunapoambizana kwamba tupange utaratibu 1, 2, 3, wengine wananyanyua kifua.
Huko mkoani Mara, baadhi ya wanawake wilayani Rorya wameendelea kuunga mkono kauli mbiu ya hapa kazi tu kwa kuponda kokoto katika machimbo ya kokoto yaliyopo katika kijiji cha Kuruya ili kujipatia kipato licha ya changamoto wanazokutana nazo.
Fanya hii kazi ngumu hii kwa ajili ya kukidhi kipato cha matumizi, labda kwa ajili ya familia yangu. Hapa nilipo mimi nina watoto watano na ni mjane. Sasa kulingana na hali ya hewa ilivyokuwa inasoma, sina hata mtaji wa kufanya biashara, nikaamua tu kujiajiri kwa ajili ya kufanya kazi hii.
Napiga alafu nasomba na parasa, nachoma mawe na kuni naleta. Sasa muda wa kuuza Mungu atanijalia, tunamaliza hata miezi miwili hata mitatu.
Kigoma, askofu wa kanisa la Anglikana Diocese ya Western Tanganyika Sadok Makaya amewashauri Watanzania kufuata taratibu zinazoelekezwa na wataalamu wa afya ili kuepuka maambukizi ya korona. Makaya ametoa wito huo wilayani ibada maalum ya kuliombea taifa dhidi ya ugonjwa iliyoandaliwa na Umoja wa Makanisa ya Kikristo Tanzania CCT wilaya ya Kasulu.
Janga hili ni kubwa, janga hili ni tishio la dunia, janga hili limefanya ulimwengu wote sasa uwe na mashaka, janga hili limeleta wasiwasi, janga hili limefanya dunia yote wakose kuwa na hakika kesho yao ikoje. Lakini pamoja na janga hilo kutisha, kama alivyosema mwenyekiti wa Jumuiya ya Kikristo hapa Kasulu mjini, tumshukuru Mungu sana kwa ajili ya rais wa nchi hii.
Hatimaye Kawa linatia nanga makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF umewatahadharisha wanachama wake kuwa makini dhidi ya matapeli wanaowapigia simu na kudai fedha ili kuwasaidia kupata huduma mbalimbali za mfuko huo. Mkuu wa idara ya uhusiano na elimu kwa umma wa PSSF Eunice Chiume amesema taasisi hiyo inawahudumia wanachama bila gharama yoyote.
Mtu yeyote wa mfuko, mfanyakazi yeyote wa mfuko, afisa yeyote wa mfuko akikupigia simu hawezi kukuomba fedha. Kwa hiyo naomba ukipigiwa simu mtu akaomba fedha, huyo ni tapeli, naomba umpuuze, na pamoja na kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama ili tusaidiane kumkamata. Asanteni sana na poleni kwa kadhia hii.
Na hivyo ndivyo tunavyokamilisha Kawa letu hii leo. Mimi ni Zaitun Hamisi.
Kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Asante Ana Mwasioke. Na sasa mtazamaji, karibu Dodoma, basi nasi tuweze kukuhabarisha katika yapi ambayo yamejiri hii leo. Wananchi wameomba wazee wa kimila kuwafundisha vijana mila zitakazosaidia jamii kuwa na maadili mema. Taarifa zaidi na Anet Andrew.
Dodoma, moja ya jiji nchini ambalo baadhi ya tamaduni bado zinaheshimika na kulindwa. TBC imepita katika baadhi ya maeneo na kuongea na wananchi kujua ni kwa namna gani kiwango cha maadili kimeshuka nchini.
Changamoto sasa kubwa, mmomonyoko wa maadili ambayo mimi ninavyoona katika jamii yetu, naweza kusema kwamba ni utandawazi. Utandawazi umetubadilisha sana kutokana na maisha ambayo tulikuwa tunaishi zamani kama kijana. Kijana ulikuwa ukitoka shule ukirudi nyumbani unafanya kazi za nyumbani, kama ni kusaidia nyumbani, sijui kuni, kufanyaje kila kitu. Lakini tofauti na saizi, ukitoka shule kuna mipira, vijana washikiki hapo kwenye mipira.
Jinsi walivyotuletea utandawazi sasa umekuja kuharibu sana maadili saizi, kwa hasa hasa kwa watoto wa kike. Maadili saizi hawana maadili, nguo wanazovaa sio nguo za zile za maadili.
Na wana pia huwa wapo kwa na watoto wazazi wao kabisa, wanavalisha suruali, wanavalisha sketi fupi. Kwa hiyo kuhusu maadili sasa yani hamna kabisa Tanzania yetu.
Watu vijana wenyewe wakorofi, utawaambia nini? Wanafundishwa na mama zao huko, utawaambia nini? Ni kuangalia dunia inavyokwenda tu, itakakoishia ni hapo hapo.
Lakini ni nini wito wao kwa wazee wa kimila katika baadhi ya maeneo?
Unapomtengeneza kijana wa mtu, unatengeneza kwa ajili ya jamii yote na kwa ajili ya familia anayotoka huyo kijana. La sivyo, tutakuwa tunatawanyika. Wazee wanasahaulika kwa sababu maadili yamekaa vibaya. Hawa wenye kuwatunza maadili yameharibika na wenyewe hawawezi kuwaangalia. Matokeo yake ni wazee kulaani watoto wao, akina mama kulaani mabinti zao. Mkitembea leo mtakutana na hukuti harusi sana za vijana, lakini ukuta vitoto vinazaliwa zaliwa tu mitaani.
Kuna mwalimu wewe TV, kuna mwalimu mwingine redio, kuna mwalimu mwingine mtandao, kuna mwalimu. Sasa watoto sikatachanganyikiwa, eh? Umeelewa? Lakini mtoto atachanganyikiwa kwa mwalimu, mwalimu wako chungu nzima. Lakini kipindi kile cha wazee yale ni mambo alikushapita. Mwalimu alikuwa ni mwalimu wa shuleni na mzazi wa nyumbani.
Sasa mtoto mdogo tu huwezi kumueleza, hata wewe tu atakwambia umenizaa wewe. Eh? Umenizaa wewe? Mnanifuatilia kama nani? Fanya shughuli zako bana. Wewe unanifanya unanijua sana mimi. Eh? Lakini kitu namueleza ndio wako anakuuma, kwa nini mtoto anafanya hivi?
Huyu hapa ni Chifu Mazengo Mazengo wa pili, anazungumzia maadili kwa ujumla.
Ni kweli maadili yameporomoka, na kama nilivyosema kwamba yameporomoka kutokana na hakuna mtu wa kukemea. Sisi zamani mgeni anakuja, unakutana na kijana una mzigo, anakupokea mzigo, unakwenda wapi? Anatanguliza mzigo hivyo hivyo mpaka anafikisha sehemu unapokwenda. Jamani, huu mzigo wa mgeni wenu anakuja, mzigo unatangulia, wanabaki wanasubiri mgeni, mgeni unafika, mzigo upo salama. Lakini sio sasa hivi. Sasa hivi watu vijana unakuta wapo kwenye sehemu za ajabu ajabu. Lakini mambo kama hayo sisi tulikuwa tunakemea. Mtoto wangu mimi akikosa, si lazima aje aniambie mimi. Mkikutana barabarani unamchapa na hawezi kuja kuniambia. Akija kuja kuniambia mimi namuongezea. Haya ndio yalikuwa maadili ya kwamba ndio ulikuwa umoja wetu.
Serikali imekuwa ikiendelea kuhifadhi mila na desturi za mikoa mbalimbali nchini ili kurithisha vizazi vijavyo. Anet Andrew, TBC, Aridhio.
Wakati ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ikiendelea kusisitiza wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, baadhi ya wananchi katika kijiji cha Solou wilayani Chamwino wameonekana kutokujua kinachoendelea kuhusu maambukizi ya virusi hivyo hatari. Mwandishi wetu Victoria Patrick amefika kijiji cha Solou na kushuhudia wananchi wakiendelea kukiuka maelekezo ya Wizara ya Afya, na hii hapa ni taarifa yake.
Niliwasili kijiji cha Solou, kata Mkutupa, wilaya ya Chamwino. Lengo ni kutaka kujua endapo vita dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa korona imeeleweka maeneo ya mashinani, na nilichobaini ni wananchi hawakuto kujua dunia inaendaje, huku wakiwa na shauku ya kufahamu.
Maana ya korona kwanza si kwetu, sijui kama mimi sielewi. Bora mlirekebishe, mimi nilijue, hata nikienda nyumbani nasema hivi, watoto wangu, mke wangu, tulifanye hivi.
Hizi habari za korona ulianza kuzisikia lini?
Mimi tumelisikia juzi juzi hapa tu.
Hiki ni kilabu cha pombe. Wanywaji hawa wakisubiri kupata viburudisho vyao. Uelewa wao juu ya korona unatia shaka.
Korona, sisi Wagogo, korona ni njia inayokuja, anasema ngoja nikuandikie mimi gogo, njia inakuja hivi hivi, barabara hii inapinda hivi, ndiyo korona.
Si tunasikia korona korona, hatujaitiwa mkutano tujulishwe kwamba hii na inafanyaje, tuachane wala kufanyaje, hatujaisikia. Tunasikia tu mitaani korona korona, kwenye serikali hatujaitiwa mkutano.
Wengine walijibana ndani ya kilabu, nyumba isiyokuwa na hewa ya kutosha.
Labda ni dalili zipi ambazo mgonjwa wa corona labda ambazo zinaweza labda ukamjua kwamba ni dalili za corona. Kwenye dalili hatujajua kwa kweli.
Ina maana nyie hamjawahi kuitishwa vikao vya kijiji angalau hata viongozi wa vijiji wenu waanze kuwapa hizo taarifa?
Ni kweli jinsi unavyosema hizo tumesikia, ndio maana nimesema, yani nimesikia kwamba ugonjwa umehimili kutokana na shule zimefungwa, mara minada zenyewe zikawa kama kidogo zimesha, tuseme labda mkusanyiko ule wa watu sehemu moja.
Mwenyeji wa kilabu hiki akiwa amepigwa butwa na ujio wangu katika himaya yake, nilimuuliza kuhusu usalama wa huduma yake kwa wateja.
Naongelea kuhusu hii ugonjwa wa corona. Nawaambia wateja wangu wakishafika hapa, kaeni kila mtu mbalimbali. Ni kikombe nachukua tu kila mtu cha kwake, anaonja, anaenda kukaa pembeni.
Nini mchango wa watumishi wa kiroho juu ya tahadhari ya maambukizi ya virusi vya korona?
Tayari mkuu wetu wa nchi ameonya na ametuletea makanisani. Tunaendelea kutangazia waumini wote mpaka watoto wadogo, msilete mchezo kwa ajili ya ugonjwa huu. Usifanye mchezo kwa ajili ya gonjwa hili. Lazima tufuate masharti jinsi yalivyo.
Mimi ni Victoria Patrick.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dodoma wamekiri kutokuwa na maelezo sahihi ya historia ya eneo la Mnara wa Nyerere maarufu Nyerere Square na kuomba serikali kutoa elimu sahihi juu ya eneo hilo. Taarifa zaidi na Dorini Mlai.
Mwaka 2005 Waziri Mkuu wa wakati huo Frederick Sumaye aliweka jiwe la msingi wa mnara wa Nyerere Square. Eneo hili ni moja ya eneo linalotambulisha jiji la Dodoma. TBC imezungumza na baadhi ya wananchi waliofika katika eneo hili na kutaka kujua, je, wanaijua historia kamili ya Nyerere Square?
Sehemu watu wanao sehemu ya kupumzikia, sehemu watu kwa Dodoma watu ya makutano, ndio ninavyojua mimi.
Kwa square hapa historia yake sifahamu vizuri sana, ila mimi najua tu kwamba watu wengi sana wanapenda kuja kukaa hapa, hasa sana sana siku za kama hizi, siku za sikukuu, siku za weekend, watu wanakuja wanakaa hapa kwa ajili ya kupumzika hivyo. Na nahisi kwamba mahala hapa pamepangwa, yani pametengwa kwa ajili hiyo.
Historia eneo hili sijalijua, ila wenyeji nasikiaga wanasema kwamba waliweka tu kama kumbusho ya kumwenzi baba wa taifa nadhani.
Licha ya eneo hili kutumika kama sehemu ya makutano, pia ni sehemu ambayo baadhi ya watu wamekuwa wakijipatia kipato kwa kufanya shughuli mbalimbali.
Vitu ambavyo tunafaidika navyo hapa Nyerere Square na huduma ambazo tunazitoa ni kupiga picha za pasipoti na picha za kawaida. Na Nyerere Square pia kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, mojawapo kuna watu wanakusanyika hapa kwa ajili ya vikao.
Kuanzia hivi unavyoona hapa niliposimama, unaona kama hivyo wakina mama ntilie, machinga wanauza viatu, na mimi mzee wao kama mimi wa siku nyingi vile hapa naona naoshaosha matairi, saa nyingine naoshaosha gari, napata riziki yangu.
Je, mamlaka ya mji wa Dodoma imetoa elimu ya kutosha kuhusu mnara huo?
Kweli watu wengi hawafahamu historia hii ya eneo hili, lakini kimsingi jukumu letu si viongozi, lakini pia tunawashukuru TBC kwamba sasa tunakwenda kutoa ufafanuzi kwa Watanzania wengi wale wanaofahamu na wasiofahamu kwamba eneo hili ni maarufu kama eneo la Nyerere Square, ni eneo la kumbukumbu ya hayati baba wa taifa. La eneo hili wananchi wa Dodoma wamekuwa wakijivinjari hapa mara zote, nyakati za weekend na nyakati za jioni.
Kwa mujibu wa wakazi wa jiji hili, wanasema kuwa hapo awali eneo hili kulikuwa na soko ambalo lilihamishwa na limekuwa likijulikana kama soko la Majengo. Dorini Mlai, TBC.
Ni ripoti yake Dorini Mlai ndivyo inavyotukamilishia yale ambayo tumekukusanyieni kutoka hapa Dodoma. Kwako Ana Mwasioke kutoka hapa ulikuwa nami Khalfani Binde.
Asante sana Halfan Binde kutoka makao makuu ya Tanzania Dodoma.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.